Because of God.
Amenifanya niwe hivi.
God is the one who made me to be who I am today. Amen.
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 Sio ujanja wako.
It's not because of your mind.
Clever. Yeah.
Yeah.
Sio ujanja wako.
It's not because of your cleverness.
Wala sio kwa sababu umesoma sana, uko na elimu ya kutosha.
It's not because you have a very high education. No, it's not like that.
Ni Mungu.
It's because of God.
Bwana tusaidie sana.
Our God help us.
Sio kwa sababu una pesa mingi mwa account.
It's not because you have a lot of money in your bank account.
Hapana.
No, it's not like that.
Kuna wale ambao wamejaza maakaunti yao,
It's a lot of people who had a lot of money in their bank accounts,
lakini leo wanaishi maisha ya shida.
but today they are living a life of suffering.
Je, wewe?
How about you?
Amen.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na ipo nguvu ya kumshukuru Mungu.
There's a power in thanking God.
Kuna nguvu ya kumshukuru Mungu.
There's power when you thank God.
Unapomshukuru Mungu unarejeshwa maradufu.
When you thank God, God is giving you more of what He gave you.
Amen.
Amen.
Angalia tu kama mwanadamu anaweza kukupa zawadi
Just look when a human being gives you a gift
alafu ushindwe kumshukuru,
and then you don't say thank you.
atajisikiaje?
How will the human being feel?
Ataona huyu mtu hakuthamini kile nilichompatia.
He say, this guy that is not grateful of what I've given to him.
Lakini kila yeyote anayekupa chochote kile, zawadi yoyote ile,
But when someone gives you a gift,
anaposikia shukrani kutoka katika midomo yako,
when he hears thank you from you,
anapata tena moyo wa kusema akupe kingine
he gets the heart of giving you more of what he gave you.
kwa sababu ya shukrani.
Because of you thank, because you are thankful.
Kwa hiyo shukrani inatufanya tupewe maradufu.
So thankful makes us to get more of what we asked.
Unapomshukuru Mungu kwa ajili ya afya ulio nayo,
When you thank God about your health,
Mungu anakupa afya maradufu.
God gives you more health.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapomshukuru Mungu kwa sababu umesimama kuwa Mkristo,
When you thank God because you stand up as a Christian,
Mungu anakupa tena bidii ya kusimama maradufu
God gives you the urge to stand up more times
kwa sababu umemshukuru.
because you have thanked Him.
Katika kushukuru kuna nguvu.
There's power in thanking God.
Katika kushukuru kuna nguvu.
There's power when you thank God.
Sasa ni muda mzuri wa kumshukuru Mungu.
So it's a good time to thank God today.
Madhabahu yako wazi, mmoja baada ya mwingine.
Yeah, the stages are open, one by one.
Ukisikia ndani mwako unasikia kumshukuru Mungu,
When you feel in your stomach or in your heart, you want to thank God.
usife haya.
Yeah, don't be shy.
Usife haya.
Don't be shy when you're coming to thank God.
Yesu anasema
Jesus says,
ukinionea haya mbele ya watu,
when you feel shy for me in front of people,
nami nitakuonea haya mbele za Mungu.
me too, I'll feel shy for you in front of God.
Hiyo ndiyo lugha ya Yesu.
That's the language of God.
Nina haya, siwezi kusimama mbele ya watu.
Oh, I'm shy, I can't stand in front of people.
Yesu naye atakuonea haya mbele za Baba.
Jesus will also be feel shy for you in heaven.
Kwa hivyo babu, utakuwa na kazi nyingi leo.
And it's okay. It's okay. Because yeah.
Kwa hiyo tunataka tuache muda mzuri wa kumshukuru Mungu.
So we're going to leave time to thank God.
Mwimbishaji anaweza kutupa chorus kidogo. Mtu akisimama unakata chorus, unamsikiliza ushuhuda wake, alafu tutaendelea mpaka pale
Our singer can just yeah.
Mungu atakapotuongoza.
So yeah.
Lakini kabla tujaendelea, nimesahau jambo moja.
Before we start, I forgot something.
Sababu hatutaki kukatakata watu wakiwa katika kushukuru.
Yeah, we don't want to cut anything.